Mr. Fofana.
Aisee, naam.
Habari yako?
Salama kabisa.
Za siku nyingi bwana.
Aisee, salama.
Umetokea wapi?
Nimetokea class mara moja.
Bwana Mr. Fofana.
Yeah.
Wewe ni moja ya kijana umeteuliwa kwamba kuwakilisha chuo chetu nchini Marekani, kuwepo wewe na Mr. Kasimu.
Yeah, of course ni mimi pamoja na Mr. Kasimu.
Kwanza unachukuliaje hili jambo? Yani shule nzima kuna wanafunzi wa kutosha, alafu wewe nyi watu wawili ndio mmeteuliwa, unajisikiaje kwanza?
Aisee, najisikia furaha kuwakilisha chuo chetu pia. Najisikia furaha.
Ah, tabasamu basi, mbona kinyonge?
Yeah, of course najisikia furaha sana.
Okay, Mr. Fofana.
Yeah.
Imagine pale tumefika Marekani, pale mbele ya umati wa watu wanakuambia mtambulishe rafiki yako Mr.
Ndio.
Kasimu. Utamtambulishaje kwa Marekani? Sababu tumezoea kwetu huku Tanzania tunaongea Kiswahili kwamba wewe ni rafiki yangu nini na nini. Kwa Marekani utamtambulishaje rafiki yako?
Okay, ninaweza nikasema my name is Fofana and I'm man from Tanzania. I'm here with my friend Mr. Kafoni.
Ndio.
Yeah, Mr. Kafoni is my friend from Tanzania.
Okay, Mr. Kafoni
From Tanzania.
From Tanzania.
Yeah.
Okay, maana Mr. Asapo ni rafiki yako huyo.
Yeah.
Unamwambiaje Mr. Kafoni wakati yule ni Mr. nani?
Kasimu.
Mr. Kasimu. Nini maana yake hapo?
Yeah, Kafoni means Kiingereza. Kasimu kwa Kiswahili, simu Kiswahili, foni Kiingereza. Yeah, Kasimu Kafoni.
Bwana kijana ametisha bwana, kama mnavyoona majibu yani amedadavua sana kwa mtu ambaye kama huna D mbili huwezi kuelewa hapo. Umenipata?